Linda mlango Caroline Rufa, Vivian Corazon na Joanita Aine Mbabazi ni wachezaji wa kimataifa kutoka kwa mataifa mbalimbali ambao wako ndani ya klabu ya Simba. Unachezwa mpira huko unawekwa ndani ya kamba, wanatangulia Simba. Wanauweka mpira ule ndani ya lango kama masahara masahara tu hivi. Simba wanatangulia, wanapachika ule mpira ndani ya lango la Baobab. Joanita ilikuwa ni nzuri ambayo akitengeneza Asha Jafari, Mwanahamisi Omari akaiweka ile. Tazama alivyopita mlinda mlango Jean Paulin.
Mwanahamisi Omari aliiweka ile akiwa walinzi watatu kwenye lango lao na wakamwacha wakamtizama kama sanamu. Huko golikipa.
Bado anacheza Nita Charles anaondoka huko, lakini anakataliwa na Asha Jafari. Kwenda kutoa mpira nje. Weka kona moja ndani. Ule mpira ulichezwa namna gani tena, wanaweka nafasi tena huko. Wana level hapa Baobab. Wanasawazisha bao Baobab. Ilikuwa ni piga nikupige katika lango la Simba Queens mara baada ya kona ile. Anakwenda kusawazisha bao. Iliwekwa ndani, ukachezwa kama ulitaka kuokolewa hivi, akauweka ndani ya lango Elizabeth Edward, ukampita mlinda mlango Karen Rufa. Alitoa advantage ule mpira ulikwenda kabla hapo kuchezwa na mkono ule bila shaka. Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo wamezipata Baobab na wametumia kusawazisha bao.
Naona Simba Queens wanaruhusu bao la kwanza la msimu huu wa 8 katika ligi kuu ya wanawake.
Rusha mpira mmoja mrefu huku Vivian Mwanahamisi Omari kashaitamaliza ile, wanakwenda sasa, weka mpira mmoja mzuri sana huku, mpira namba ambao wenyewe wanaenda ndani ya lango, wanafunga Simba Queen, wanaweka mpira pale ndani ya lango, bao la pili Simba Queens. Na kadi anayo mwamuzi Tatu Malogo, anayo kadi ile. Hii kadi tazama ilivyokuwa
Ilimfikia Aisha Juma Mnuka akapiga cross moja ikamfikia kaichop ndani, lakini fanyiwa madhambi. Hii imekuwaje kidedea?
na ni Asha Jafari wakati cross inakwenda kupigwa ile na Aisha Juma. Kulikuwa na gongano pale, lakini yote ni katika kuwania ule mpira Baobab kuokoa, lakini Simba kufunga. Kufanikiwa Asha Jafari kuweka ndani ya net ule mpira.
Huenda Aisha Juma Mnuka anatafuta hat-trick ya pili katika mchezo huu.
Jaribu kupambana, mpira mrefu, amekaa chini Paul Jean. Bao moja matata mno, wanafunga Simba Queens. Alitoka akiwa na matumaini kwamba mpira usingeweza kuingia kwenye net, lakini wapi, mpira umeingia ndani ya kamba. Bao moja matata mno, wanafunga Simba Queens katika mchezo huu. Mlinda mlango amechoka hoi Pauline. Tazama mpira ambao ameupiga huu hapo, viwango kweli kweli.
Aliuchop ule mpira Vivian Corazon na mlinda mlango yeye akaona atauwai, lakini alitoka kwenye lango lake na goli la pili linaandikwa hapa.
Tulivu sana Elizabeth Edward. Ndosho ule mpira kwenye hatari. Cheza sasa. Inakwenda he. Oho, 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 anakwenda. Kaingia nao ndani ya kamba. Oho. Ehe. Kama alikuwa Queens. Miongoni mwa bao ambalo kufurahisha, unaweza kusema namna hiyo. Bao la kufurahisha mno. Bao kama alikuwa la mtego ama bao la mahesabu. Kilicho mgharimu labda pengine mlinda mlango huyu ni kukosa mbio tu. Mpira ulikuwa unaonekana kama hauna madhara. Ulichezwa ukawa unakwenda mdogo mdogo. Daniela Ngoi aliurudisha back pass katika lango lake. Mlinda mlango alitoka akawa anaenda akaweka kifuani, kama angetaka kuosha pale pengine mpira usingeingia katika zile neti, lakini alitaka kuweka kifuani, ashushe kwenye goti, aoshe, akajikuta na yeye na mpira ndani ya lango. Bao la pili.
Wanajifunga Simba Queens hapa. Kujikaidi ni bao la kuchekesha sana.
Lakini ni ukosefu wa mlinda mlango Caroline Rufa. Huenda angekuwa katika lango lake hili lisingetokea. Madhaifu yake Mwanamisi Omari na kumweka Diana, tunaweza tukahesabu goli kwake.
Haya, anajaribu kuondoka tena huko, nafasi kwa Simba Queens. Hiyo hapo! Asha Jafari anaukwamisha mpira ndani ya neti za Baobab Queens.
Tatu!
Bao la 4 kwa Simba Queens. Asha Jafari alitulia. Safari hii pasi nzuri sana imetoka ile. Alijianzishia mwenyewe akapewa watu. Akaenda tu akamwangalia mlinda mlango amekaa wapi Pauline. Akaichopa mpira umeenda pembeni kule na kuandika bao zuri kweli kweli kwa Simba Queens. Asha Jafari.
Alikuwa akipoteza sana mipira anapofika katika lango la Baobab Queens, lakini hii sasa imekuwa ni faida kwake.
Diana. Daniela Ngoi. Nali Diana sasa. Ngoi tena. Atawai Diana Mnali. Anauwai ule mpira Diana William. Weka pasi nzuri sana, cheza. Oh! Oh, bao lingine hilo la 5 kwa Simba Queens. Asha Rashid. Asha Rashid anafunga bao la 5 kwa Simba Queens, miongoni pia wachezaji wa muda mrefu sana katika soka la wanawake Tanzania. Alishawahi pia kwenda kucheza nje soka la kulipwa. Asha Rashid anakwamisha ndani ya kimia mpira ule na kuandikia Simba Queens bao la 5, 5-2.
Asha Jafari mchezo uliopita na Ceasiaa Queens alipata bao moja, na hapa na Baobab Queens pia anapata bao jingine. Hii inawaweka salama kwa Simba Queens wakiwa nafasi ya 4 na kupanda katika nafasi ya kwanza wakimtoa Yanga Princess mtani wao akiwa na pointi 6 na kucheza michezo miwili. Simba Queens katika mechi hii ikimalizika hivi itakuwa nafasi ya kwanza akiwa na alama 6 na mabao 10 huku akiwa ameruhusu mabao mawili.